Na mtazamaji wa Global TV, karibu sana. Mimi naitwa Mo Hussein, lakini siko peke yangu, niko na Onesmo David, sisi tunamuita Chief Onesmo. Tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza mastori ambayo yanaendelea kule Mashariki ya Mbali ama Mashariki ya Kati, tunaita hivyo maana sio mbali, Mashariki ya Kati, mgogoro ambao unaendelea kule Israel pamoja na Palestina.
Yes, yes. Yeah.
Na kwa kifupi kwamba ilikuwa ni Oktoba kama 10 hivi kama sio 11, Donald Trump rais wa Marekani aliingilia kati kuhusiana na ile vita ambayo ilikuwa inaendelea kati ya mataifa haya mawili, na kuingilia kwake kati ilikuwa ni kusitisha, kwa sababu dunia nzima ilikuwa inapigia kelele kuhusu hilo, na tulishuhudia kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa kile ambacho kilifanyika kwenye mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa, baadhi ya mataifa yakideclare wazi kuitambua Palestina kama nchi.
Mm, mm, mm,
Tumeshuhudia mataifa makubwa kama Ufaransa, Uingereza na kadhalika. Zilikuwa ni hatua hadi Trump nafikiri alitembelea hadi Israel kwenye bunge lile, tunakumbuka wakazungumza vitu vingi kuhusiana na hali ilivyo na makubaliano yakafanyika, wafungwa wakaachiwa wa Palestina, si ndivyo?
mm, mm, mm,
Lakini hata wale walioshikwa mateka kwa upande wa Israel waliachiwa, na tuliona familia katika maeneo tofauti tofauti zilivyojitokeza, wengine wakiwa Tel Aviv, wengine wakiwa huko Palestina, wakiwapokea ndugu zao kwa shabasha na furaha.
mm, mm. Yeah, right.
Dunia nzima tukaamini basi amani imepatikana, na dunia tukawa tunafurahi kusikia kwamba unaangalia taarifa ya habari usikii kimetokea kitu gani Israeli au Gaza ama Palestina.
Yeah, ndio.
Lakini jana katika hali isiyo ya kawaida
Mm.
tukasikia mambo yameanza upya. Yes.
Ni of course kama ulivyosema Hussein kwamba Oktoba 11 mwaka 2025 ni kweli makubaliano ya kusitisha mapigano yalitangazwa na Rais wa Marekani Donald Trump, na baada ya kutangaza akasema kwamba sasa vita imeisha na vitu kama hivyo, na baadaye alienda Israel Oktoba 13 alienda pale kwa ajili ya kukutana na wabunge wa Israel, kukutana na rais wa Marekani na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na kuweza kuzungumza.
Naam. Ndio. Ndio. Imeisha. Ndio. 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 Waziri mkuu wa Israel Netanyahu.
Kwa hivyo mambo yalienda hivyo, kama ulivyosema, mateka wakarudishwa kwa upande wa Israel wale 20, lakini pia zaidi ya wafungwa 2000 walirudishwa Palestina.
Ndio.
Kwa hiyo tukaona bashasha kubwa zaidi ikiendelea, lakini kama ulivyosema, mwishoni mwa wiki hii mambo yamegeuka kidogo baada ya vikosi vya Israel kushambulia raia kusini mwa Gaza katika mji wa Rafah. Na baada ya kufanya tukio hilo, wao Israel wakadimandi kwamba wameshambulia kwa sababu vikosi vya Hamas vilishambulia wanajeshi wa Israel na kuua wanajeshi wa Israel wawili, unaona, na kujeruhi wengine watatu. Unaona, kwa baada ya hilo tukio vikosi vya Israel vikarudi kuweza kuwashambulia, lakini before that, kabla hata ya juzi Jumapili na jana Jumatatu, siku za nyuma hapo Israel ilikuwa imefanya mashambulizi tena, kwa sababu tangu Oktoba 11 mpaka leo hii zaidi ya watu 80 wamepoteza maisha, unaona, kwa mujibu wa ripoti mbalimbali, unaona.
Ndio. Ndio. Wamepoteza maisha, yes, kwa mujibu wa ripoti mbalimbali. Ndio.
Kwa hivyo watu zaidi ya 80 wamepoteza maisha katika muda wa siku chache tu, hata siku 10 hazijafika, unaona, ya makubaliano ya kusitisha mapigano, watu 80 wamepoteza maisha.
Tokea wafikie makubaliano na kusitisha vita.
Sasa unajiuliza kwamba haya makubaliano ya kusitisha mapigano yanamaanisha nini kwa wakati mwingine? Kwa hivyo ni changamoto ambayo ipo na ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kweli vinazidi kusumbua vyombo vya habari duniani.
Pengine watu wengi wanajiuliza kwa uzoefu wako, kwa kufuatilia masuala haya ya kimataifa, pengine unadhani changamoto ni nini? Kwa nini muda mchache mambo yanaenda vizuri, lakini muda mchache mambo yanaibuka tena?
Kwanza ni chanzo cha mgogoro mwenyewe. Unajua, ukifahamu kwamba mgogoro huu unasababishwa na nini, unaweza ukapata jibu kamili kwamba ni kwa sababu gani.
Ndio.
Unaona? Kwa sababu huu mgogoro umekaa kispiritual, lakini pia uko political, kisiasa na kimaandiko pia, unaelewa. Na kinachopiganiwa pale ni ardhi tu,
Si kingine.
sio kingine ambacho kinapiganiwa pale, kwa sababu Wapalestina wanaamini kwamba ile nchi ni yao, Wayahudi pia, Waisrael wanaamini kwamba ile nchi ni yao.
Ni ya kwao.
Unaona? Kwa hivyo tangu vuguvugu la Wayahudi kuweza kurudi pale Palestina, wao kwa sababu wao waliamini kwamba ile Palestina ndio nchi ya ahadi ambayo wana wa Israel walikabidhiwa kipindi kila. Ukisoma Biblia, safari ya wana wa Israel kutoka Misri, hapo sasa tunazungumzia masuala ya kiimani ya kwenye politics.
Mambo ya kiimani na maandiko, yes. Mambo ya kiimani kabla tujaenda kugusia kwenye siasa.
Unaona, wakasafiri kutoka Misri wakaenda Kanani. Kanani ni wapi ambayo ilizungumzwa? Ndio Palestina ambayo tunaifahamu. Kwa hiyo wao Jews, Wayahudi wanaamini kwamba pale ni kwao. Unaona, sasa baada ya tawala nyingi kuweza kupita miaka mingi baada ya wale wana wa Israel kurudi pale Kanani, tawala nyingi zikapita na nini na nini, pakatokea mvurugano pale, wakasambaa kwenye maeneo mbalimbali ya dunia, ndio likaja vuguvugu la Zionism. Unaona,
Movement hiyo.
Zionism movement ambayo inawataka Wayahudi basi na wao wawe warudi kwao na wale na wawe na taifa lao.
Warudi kwao. Sawa.
Unaona, ambapo sasa Uingereza iliweza kusupport hiyo kitu kwa sababu ilikuwa na mandate pale Palestina. So naelewa kipindi kile kuna mandate baada ya kuondoa utawala wa Ottoman Empire, Uingereza ikawa na mandate. Sasa baada ya hapo Balfour Declaration ndo ikasema kwamba hawa Wayahudi ambao wamekuwa wakiteswa na kuhangaika duniani wanapaswa wapewe ardhi yao pale Palestina, warudishwe pale wakaishi pale, unaelewa, kwenye nchi yao ya ahadi ya ambao waliandikiwa, unaona.
Kwenye nchi yao ya ahadi ambayo waliandikiwa, ndio
Kwa hivyo kwa muktadha wa Biblia wanaamini pale pale ni kwao, unaona, wanaamini kwamba pale ile ardhi ni yetu, tumepewa na Mungu, kwa lazima tuipiganie. Hapa tuzungumzie kwenye masuala ya nini, kwenye masuala ya kidini, lakini ukija kwenye lakini kwa the same kwa hao wa Palestina ambao wao ndo walikuwa wamedominate kwenye ile eneo kabla ya hili vuguvugu kuweza kutokea.
ya kidini, the same kwa Wapalestina, yeah. Na wao wanalishikilia hilo eneo kwa sababu hiyo ya kiimani kwamba kuna Masjid Aqsa pale, msikiti mtakatifu.
Yeah, kwa sababu yes, kuna Masjid Aqsa, yeah, real. Kwa hivyo ni masuala mbali, lakini pia ukija kwenye swala la politics ni kwamba wao Israel wanakuwa na advantage kubwa kwa sababu ya kuungwa mkono kwanza na Uingereza, ya Uingereza, Marekani, unaona, baada ya kwanza Balfour Declaration ilikuwa imewafavor Israel wenyewe, so unaona, Wayahudi wenyewe ilikuwa imewafavor kwa asilimia kubwa, kwa sababu pale kipindi kile walikuwepo ni wachache sana Wayahudi ambao walikuwa wamesalia ndogo sana ndogo sana, lakini baada ya Balfour Declaration pakatokea movement sasa, wakawa wanataka kurudi kwenye ile ardhi yao kwa sababu wamesha be favored na mataifa kama Uingereza ambayo ilikuwa na mandate pale.
Yes, na mataifa makubwa. Namba yao ilikuwa ndogo duniani.
Lakini hata baada ya vita vya pili vya dunia mwaka 1945, mwaka 1948, sawa, baada ya Israel kutangaza uhuru, Marekani ndio nchi ya kwanza kuitambua taifa la Israel dakika 11 baada ya nini? Baada ya kutangaza uhuru.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba kulikuwa kuna mfumo ambao uliandaliwa.
Unaelewa? Yeah, unaweza kusema kwamba kulikuwa na mfumo ambao ulikuwa umetengenezwa kwa favor hawa Jews kwa sababu ni watu ambao walikuwa na ushawishi mkubwa wa kifedha, wa kiuchumi, wa kielimu na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo swali linauliza ni kwamba msingi wa hizi changamoto ni nini?
Changamoto nini? Kwa nini tunafeli?
Kwa ya changamoto kwamba kwa nini tunafeli, ndio nakuja huko sasa. Lakini changamoto ya kwanza kabisa kubwa ni mgogoro ya ardhi ambayo imekuwepo biblically pamoja na politically. Sasa hiyo imeendelea kuwepo mpaka leo. Sawa. Kwa nini sasa wanashindwa kufikia makubaliano?
Kabla hujafika hapo kwenye siasa hujanigusia
Kwenye politics ndio maana nimezungumza nikasema kwamba kuungwa mkono na mataifa makubwa ambayo yana nguvu duniani tayari yanakuwa Uingereza, Marekani, yeah.
na mataifa ambayo yana nguvu. Okay. Kwa mfano Uingereza, Marekani, na ndio huo mfano wa dakika 10, which is ilileta maswali kwa baadhi ya wadau wengi.
Ilileta maswali makubwa, yeah, really.
Okay.
Kwa hivyo kwa nini sasa usitishaji mapigano unakuwa unafeli kwa kiasi kikubwa?
Unafeli maana sio mara moja.
Sio mara moja, mara nyingi tumewahi kufeli, hata mwezi Machi mwaka huu pia baada ya makubaliano ya mwezi Januari ikaanguka.
Ndio. Walifanya mazungumzo lakini yes.
Kwa hiyo na hii pia watu wanaitazama kwa jicho la tatu kwamba je, inaweza ikafaulu au isifaulu. Mimi nafikiri ni kwamba ni vitu ambavyo vinacheza kwenye akili za watu Wayahudi pamoja na Wapalestina. Yaani ni mgogoro ambao uko ndani ya mioyo ya watu. Sasa kusolve kitu ambacho kipo ndani ya moyo, kwa sababu kila mmoja anaamini kwamba hapa ni kwetu. Jana kama sio juzi, niliona video moja ya Muisrael mmoja alivamia kwenye mashamba ya Wapalestina, sawa, Ukingo wa Magharibi, West Bank. Kulikuwa na mama alikuwa anavuna tu vizuri mashamba yake, akavamiwa, akapigwa.
Mpalestina huyo mama
Mpalestina akapigwa, akaumizwa na watu 10 Mwisraeli, watu 19, sawa, watu 19 walijeruhiwa na mmoja akauawa.
na Muisraeli.
Watu wameingia pale, wamechoma magari, wamechoma mashamba, wamefanya ovyo. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba hapa hakukuwa na wanajeshi wa Israeli hata huyu hata mmoja, hakukuwa na wanajeshi wa Israeli pale, ni watu tu wa Israeli tu na vitu kama hivyo.
Ni watu tu Waisraeli tu,
Sasa unaweza ukaona namna ambavyo hii kitu inaenda mbali zaidi ya kijeshi, kwa sababu watu tu wa Palestina na wa Israel hawataki kukutana sometimes, kwa sababu wakikutana inakuwa ni uadui, sio, unaelewa? Kwa hivyo
licha pande hizi kuwa wana share. Kuna hao ndugu, yani kuna mtu anakaa Israeli na ndugu Mpalestina.
yeah, na vitu kama hivyo, na ndio maana inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa sababu kitu ambacho kipo ndani hulka ambayo mtu akiwa mdogo anafundishwa kwamba hii ardhi ni yetu, haupaswi kufanya nini, haupaswi kukimbia, haupaswi kuiacha.
Kwa hiyo amezaliwa kwenye mfumo na kadhalika, kwa hiyo ni ngumu.
Kwa hiyo changamoto inakuwa ni hivyo.
Pengine usimamizi wa Marekani katika kulitatua hili ndio tunajaribu kuligusia, kama unaweza kuzaa matunda au la, kwa sababu hatuwezi kuyatatua matatizo, na nukuu maneno hayati baba wa taifa anasema hatuwezi kuyatatua matatizo kwa kujidanganya kama hayapo.
Yeah.
Mimi naenda mbali zaidi, huyu ambaye ni mtatuzi wa matatizo mbona anaonekana kama amelala kwenye upande mmoja? Kwa sababu kwenye sababu za huu mgogoro umezungumzia ishu ya kisiasa na kisiasa ukagusia kuwa support unapata Israeli kutoka kwenye mataifa makubwa. Sasa taifa lenyewe Marekani na ndo anasimamia mgogoro huu, unadhani uwepo wake yeye ni wa moyoni, kwamba yeye inatoka moyoni kutoka kusaidia kweli kutatua hili tatizo?
Okay.
Kwa sababu tushamuona ni mtu ambaye anasapoti upande fulani, pengine yeye nia yake iko ya moyoni na huu mchakato wake unahisi utazaa matunda.
Kufanikiwa kwa usitishaji mapigano kwanza unahitaji muda, kwa sababu hatuwezi kusema tu kwa siku chache au kwa wiki hii ambayo imepita, wiki ya pili sasa tunaingia tangu tangazo la kusitisha mapigano liweze kutangazwa, hatuwezi kutoa tathmini ya moja kwa moja, lakini kwa namna ambavyo Marekani ya Donald Trump amekuwa ana push, kwa sababu japokuwa mfumo unamfavor sana Israel, unaona, lakini kwa upande mwingine anachokitaka Trump mbele ya dunia ni kutaka kuonekana kwamba yeye anapoza vita ambavyo vinatokea duniani, kwa sababu mpaka sasa hivi kwa yeye ukimuuliza Donald Trump anakuambia mimi nimeshasimamisha vita zaidi 8. Sasa hivi anazungumzia vita 8 sasa hivi, kwa sababu
Kwa hiyo kwa Donald Trump hii kwake ni kama mission yake binafsi, yani ni kama show off wakati mwingine pia.
yeah, yani ni kama mission yake binafsi, yeah, ni kama show off kwa dunia kwamba mimi nilipoingia madarakani nilisitisha mgogoro huu hichi na hichi na hichi na hichi, kwa sababu ukimuuliza anasema mimi nilisitisha India na Pakistani walipigana, si Azerbaijan, si na Cambodia, si na wapi.
Nilisitisha hichi hichi hichi, yes. Vita 8. Nakumbuka hata kwenye kampeni zake moja alisema hivi, kama yeye angekuwa rais wa Marekani wakati huo ambako Joe Biden na Kamala Harris ndio walikuwa wanaongoza taifa la Marekani, alisema kwamba kwenye kampeni sasa Urusi isingeivamia Ukraine kwa sababu yeye alikuwa na mahusiano mazuri na Urusi, yani alikuwa anaweza kukaa meza moja akazungumza na mambo yakaisha.
Yeah. Nisingevamia Ukraine.
Kwa hiyo alikuwa ana criticize ama anasema vibaya utawala wa Harris pamoja na Biden na Harris kwamba ulishindwa kuhandle ile situation.
Yeah, kwa hivyo yeye anachotaka yani ni kuonekana kwenye macho ya dunia kwamba ni mtu ambaye anatengeneza, lakini ile pressure ambayo anaipush inaweza ikazaa matunda, kwa sababu pia ana ushawishi mkubwa kwa Israel, kwa Benjamin Netanyahu ana ushawishi mkubwa kwa sababu anaweza akasema kitu Benjamin Netanyahu akamuelewa, kwa sababu ni mara nyingi Marekani iko side to side na Israel, haiwezi kuiacha popote.
Ana resource pia.
Yani hiyo inajulikana dunia nzima kwamba Marekani na Israel ni marafiki wa kufaana kabisa, hawezi kutupana hata siku moja.
Na hivi ni kweli Trump ana asili ya Israel au maneno tu?
Unaona? Hiyo ni mada nyingine tutaweza tukaizungumza ya wakati mwingine.
Okay, tutaizungumzia siku nyingine.
Lakini sasa mpango wa Trump ambao ameutoa na hii pressure ambayo anaisukuma inaweza ikafanikiwa, kwa sababu tarehe 13 alienda Israel, lakini sasa hivi tunavyozungumza makamu wa rais wa Marekani James David yuko Israel, Witkoff yuko Israel, mjumbe maalum wa Donald Trump yuko pale kuweza kuzungumzia na kumpressurize Netanyahu hawezi kukubali mpango wa kusitisha mapigano.
Ndio. Ndio.
Unaona, kwa hivyo hiki ambacho tunakishuhudia, pressure ambayo anaitoa kwa namna moja ama nyingine inaweza ikazaa matunda na mambo yakaendelea vizuri, endapo watakuwa na consistency ya kuweza kumpressurize huyu jamaa Benjamin Netanyahu, kwa sababu ili usalama wa Netanyahu uweze kuwa bora zaidi ndani ya Israel, panapaswa pawepo na vita, kwa sababu kama siku moja tuliwahi kuzungumza ukasema kwamba vita ya Israel ikisimama, Netanyahu atasimama kwenye side, kwenye nafasi ipi?
Zikazaa matunda. Nafasi hivi kwa sababu ndo hapo ndo nakuja kwenye swali hilo sasa.
Okay, sawa basi, ngoja tumalize ili kwanza, afu baadaye tutakuja huko. Kwa hivyo ukitazama namna ambavyo amekuwa akipressurize, inaweza ikazaa matunda kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ana ushawishi mkubwa kwa viongozi, ana ushawishi mkubwa kwa Katari, Misri pamoja na Uturuki, mataifa ambayo yamesaini makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Gaza, kati ya Palestina, kati ya Israel pamoja na Hamas.
Kwa hiyo ya kusapoti mapigano, yes. Na Palestina. Pengine hapo hapo usitishaji huu wa mapigano unamlipa vipi Netanyahu? Kwa sababu tunaona kuna baadhi ya mataifa makubwa tayari yalisha declare wazi kwamba Benjamin Netanyahu anapaswa kupelekwa kwenye mahakama ya kimataifa ambayo inahusika na masuala ya vita,
ICC.
ICC. Tulishuhudia kuna kama South Africa, upande wa Afrika wao waliweka wazi kabisa wanachukizwa na kile ambacho kinafanya na waziri Benjamin Netanyahu. Sasa do you think yeye kweli ana nia ya moyoni?
Ni ngumu kwa Benjamin Netanyahu kwa sababu Netanyahu yeye anaamini hakuna taifa la Palestina. Kama tunavyojua kwamba baada ya mataifa kama Uingereza, Canada na Australia kuweza kulitambua taifa la Palestina, alilaani vikali akasema, mnachokifanya hiki mnaipa zawadi Hamas. Unaona, kwa hiyo katika moyo wake Netanyahu yeye haamini kwamba njia ambayo Donald Trump ameitumia au hayo usitishaji wa mapigano unaweza ukamlipa, ni vile tu anafanya kwa sababu hana jinsi ya kufanya, yani hajawahi kukubaliana na hii kitu, kwa sababu yeye anaamini kwamba Hamas inapaswa kumalizwa kabisa. So naelewa ndio kitu ambacho yeye anataka. Lakini pia kwa upande wa ndani unajua Netanyahu ili aweze kuendelea kuwa kusurvive vizuri, panapaswa pawepo na vita, kwa sababu ni Netanyahu ana shutuma nzito ndani ya Israel, rushwa, ufisadi, yeye ndani ya taifa lake ana hizo shutuma.
Yaani yeye mwenyewe ndani ya taifa lake ana hizo shutuma. Kwa hiyo kuna watu wana mind
Na ndio na Jumatatu hii ya wiki hii Benjamin Netanyahu alipaswa kufikishwa mahakamani Tel Aviv, kwenye mahakama ya wilaya kwa ajili ya kwenda kujibu hizo shutuma, lakini hiyo kesi ime be suspended mpaka kipindi ambacho hakijulikani, kwa sababu kuna ziara ya Witkoff, mjumbe wa Trump, kuna JD Vance anaenda pale, kuna makubaliano si ya nini, kwa wameamua kuisuspend ili angalau apate muda wa maandalizi ya kuzungumza na hao watu.
kutokana na hali ilivyo sasa. Ujumbe wa Trump, yes, yeah. Apate muda wa maandalizi kwa ajili ya kupokea ugeni mzito,
Kwa unaweza ukaona kwamba hii kitu haimlipi Netanyahu direct, yani haimlipi direct kwa sababu
kwa sababu ikisitishwa inawapa nguvu ya mataifa mengine alosema huyu tunaambia tumpeleke sehemu fulani.
hata ndani ya Israel, kwa sababu zile shutuma inabidi azijibu ndani ya Israel kwamba kwa nini ulifanya hivi, shutuma za rushwa, ufisadi na nini na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo ndio ile wanasema hivi, ukisimama mchale, ukichuchumaa mchale, ukikaa mchale.
Yeah. Yani atakachokifanya yani kote kote kote, labda tuseme kwa namna moja ama nyingine, labda kwa sababu urafiki uliopo kati ya Marekani na Israel ni mkubwa, labda kama Marekani itaamua kumwekea kifua hizi shutuma na nini zisiweze kujadiliwa sana kwake, lakini kwa sababu Waisraeli wao wanaamini sana kumtumia Netanyahu kwenye masuala mazima ya vita, kwa sababu ni mtu ambaye hanaga swali.
Yaani kwa hiyo kote kote bunduki zimeenda katika uelekeo wake. Zaidi ya mataifa 120 kama sijakosea yalipiga kura ya ndio kuhusu Palestina kuwa huru.
Yeah, really.
Sasa itambulike kama taifa.
Yeah, really.
Pengine swali langu hapo kwako ni kwa vipi sasa utambulizi wa Palestina unawapa kiburi Hamas?
Kutambuliwa kwa taifa la Palestina unawapa kiburi Hamas kwa sababu gani?
Yes, Hamas. Na kwa vipi Israel unaona ni tishio kubwa?
Kwa sababu kutambuliwa kwa taifa la Palestina, kulitambua taifa la Palestina ni kitu cha kwanza, sawa. Kuwepo kwa taifa la Palestina kitu cha pili, yaani ni kitu kingine kabisa, sawa.
Ni kitu kingine. Okay.
Kwa maana ya kwamba kusema tu kwamba Palestina ni taifa huru haitoshi, kwa sababu Palestina imeshaharibiwa, sawa, yaani imeshaharibiwa, imeshashambuliwa sana, sinaelewa. Unapaswa uhakikishe usalama wa taifa la Palestina, sawa.
Kwanza.
Governance, yani utawala, sawa, utawala politicals, jeshi
Iliwepo kwa ajili ya kulinda, tunasema jeshi ya wananchi.
iliwepo ili kwa ajili ya kulinda yani ili nchi iweze kuwa vizuri zaidi, sawa, lazima iwe na serikali inayojiongoza yenyewe, lazima iwe na jeshi la kuiongoza, iwe na mahakama, iwe na vitu kama hivyo. Sasa kutambua tu taifa la Palestina haitoshi, ila sasa implementation ya kufanya hivyo vitu vyote vitokee ndio mtihani unapoanzia. Inaweza ikawa ni favor kwa upande wa Hamas kwa sababu Hamas wao wana udhibiti Gaza tangu mwaka 2005 na 6 kwa sababu baada ya kushinda uchaguzi. Kwa hivyo wao ndio wana mandate ya Gaza kwa sababu walishinda uchaguzi, kwa sababu Hamas ni chama, si unaelewa?
Magaza.
Kwa walishinda uchaguzi na watu wa Palestina waliwakubali, wakawapa mandate ya kuweza kuongoza pale Gaza, si unaelewa? Kwa hivyo kutambua kwa taifa la Palestina kwao wenyewe inakuwa ni nafuu kwa sababu inakuwa favored kwao, lakini kwa upande wa Israel kutokana na Netanyahu inakuwa ni tishio. Kutokana na Netanyahu anasema ni tishio kwa sababu hawa hawapaswi kuwepo hapa.
Mi nikushukuru tu, tunakutana, watazamaji wanapenda vitu kama hivi.
Yeah.
Muda umekimbia bwana.
Okay.
Kwa hiyo tuwaahidi kwamba tutakuja na kitu kingine kizuri, tutakuja na kitu kingine kizuri cha kuvutia zaidi.
Yeah.
Pengine tutaangalia jinsi hili swali linaelekea wapi na linaishia wapi, kwa sababu ndo mwanzo mara baada ya makubaliano kupita.
Linavyoenda. Yeah.
Kwa hiyo tutarajie kuona kwamba after that ujumbe ushatumwa kama hivyo, ndo unaelekea kufika Israel.
Yeah, Israel, yeah.
Kwa hiyo tuahidi tutakuja na kitu, si ndio?
Yeah, baada ya hiki, baada ya JD Vance na Witkoff pamoja na Jerry kuweza kwenda kule kuzungumza na Netanyahu, tutarudi kuzungumza kitu ambacho kimejiri.
Kimejili, au sio? Mimi bwana nikushukuru. Huyu anaitwa Onesmo David, Chief Onesmo tunamuita hivyo. Mimi naitwa Mo Hussein. Wengi wamezoea kunisikia kwenye sports, lakini hapana. Mimi napiga miguu yote kama Pacome Peodoh. Kwa heri. Nyuma kama alikuwa Salim, tunamshukuru sana kwa hichi ambacho umekifanya. Kwa sababu ni kitu bora tunaamini from today onwards.
Yeah. Salim Mastermind.
Au sio? Kwa heri kwa sasa, uwe na siku njema, enjoy.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.